Nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao, wamtukuze Mungu. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao, wamtukuze Mungu. Nasi leo tuwasafiri kwenda mbinguni, tunapitia shida na vikwazo vingi. Yesu twaja kwako utushike mkono, majaribu ni mengi, vita vya kiroho. Usituache Bwana, uwe pamoja nasi tuweze kuvuka ng'ambo ya pili. Usituache Bwana, uwe pamoja nasi tuweze kuvuka ng'ambo ya pili. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao, wamtukuze Mungu. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao, wamtukuze Mungu. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao, wamtukuze Mungu. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Piga mwamba watu wapate maji, watulize mioyo yao, wamtukuze Mungu.
Nasemaje kwa kwaya? Basi ningependa kumkaribisha aliyejiandaa na somo la mpe mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi tunayo furaha siku hii ya leo? Tupungiane mikono.
Amina. Kwa kweli na mimi ni miongoni mwa wenye furaha. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa nyimbo zenu nzuri. Mungu awabariki sana. Na mzidi kusonga mbele kwa uimbaji wenu, na Bwana aendelee kuwatumia kila mahali mnapohitajika, jina lake liendelee kutukuzwa. Niwakaribishe tena katika jioni na siku nyingine ya pekee katika vipindi vyetu vinavyoendelea hapa kanisani, kanisa la Waadventista Sabato Ilolo. Pote pale ulipo, tunakualika sasa kwa vipindi vyetu siku hii ya leo ambayo Bwana ameweza kutukubali tukusanyike tena na kuweza kuendelea kujifunza. Asante wakufunzi mliotangulia mbele kwa masomo yenu mazuri. Mungu awabariki sana. Na tunatamani kuendelea kujifunza zaidi na zaidi ili tuendelee kumjua Mungu kila siku. Basi bila kupoteza muda, niwaalike sasa tuweze kusimama, tufumbe macho, tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, wewe ni mwema katika maisha yetu siku zote. Asante kwa sababu umetukubali wana na binti zako kufika mahali hapa. Tunaomba yale yote tutakayojifunza yakawe msaada katika maisha yetu. Wako wasikilizaji na watazamaji kutoka maeneo mbalimbali, Bwana, watakaposikia vipindi vyote vya siku ya leo, wasione kama wamepoteza muda, bali wapatie kitu kitakachowafundisha katika maisha yao na kudumu kwacho, na hatimaye wakapate zawadi ya uzima wa milele. Hivyo tuombavyo kupitia Yesu Kristo, amen. Katika kipindi hiki cha Wape Watoto Nafasi, tumeendelea na mfululizo wa vipindi mbalimbali tukiangalia kwa kina namna ambavyo tabia ya mtoto inajengwa. Kundi la kwanza, siku ya kwanza kabisa tuliangalia namna ambavyo wazazi wanahusika kwa ukaribu tangu mtoto anadhaliwa mpaka anakuwa mtu mzima. Watoto wanaiga na kuona na kusikia yale ambayo yanaendelea nyumbani, na ndivyo wanavyokuwa. Na siku ya pili tukaangalia jamii namna inavyoweza kusaidia watoto kuweza kuwa bora ama kuwa na tatizo au kuwa na shida. Ni vile tu jamii inayowazunguka inaweza kufanya wakawa bora au wakawa sio bora. Lakini siku ya jana tuliangalia shule, mahali ambapo watoto wetu wanasoma. Tuliona kwamba katika umri wa kijana kuanzia miaka 0 mpaka 25 ni miaka 18 mpaka 20 anaitumia akiwa shuleni. Tukaona ni muda mrefu sana. Kwa hivyo tukashauriana na tukaona kwamba wazazi tunapaswa kuzingatia mambo ya msingi tunapowapeleka watoto shuleni. Tuepukane na ile kasumba sasa ya kufikiria kwamba tuangalie tu shule ambayo inafanya vizuri kwa matokeo basi. Tukasema hivi, badala ya kuangalia matokeo tu, tuangalie na sifa zingine katika hizo shule tunazowapeleka watoto wetu, ikiwemo tabia zao kiujumla, mazingira, nidhamu, wanawaandaaje watoto wetu. Kwa sababu kama nilimpa mtoto ana miaka 4 anakuja kunirudishia ana miaka 25, tayari kama alikuwa anapata vitu vya ajabu ajabu alishabadilika kabisa. Kwa hivyo tuwe makini na tuweze kuchukua hatua, wazazi wenzangu, tunapofanya uamuzi leo. Tusije tukang'ang'ania tu watoto wetu wapate division 1 lakini kwenye maisha wakawa ni sifuri. Kwa hivyo tujitahidi sana kuangalia namna bora tunapotaka kuwapeleka watoto wetu shule. Na siku hii ya leo njema kabisa ambayo tutaangalia kundi lingine. Tulisema yako makundi manne yanayochangia kwa ukaribu sana kujenga tabia ya mtoto. Kundi la kwanza wazazi. Kundi la pili jamii, watu wanaotuzunguka. Kundi la tatu shule. Kundi la nne ni mahali anapoabudu. Mahali anapoabudu. Wengine kanisani, wengine misikitini. Kundi hili ni muhimu sana kwa ajili ya ukuzaji wa tabia ya mtoto, kujenga tabia ya mtoto. Na tunaona yako mambo ya msingi ambayo yanapaswa kufanyika. Na kwa nini tunakwenda kanisani? Ni lazima kama wazazi tuwafundishe watoto wetu umuhimu wa kwenda kanisani, kwa sababu ni sehemu muhimu sana katika kujenga tabia na mwenendo wa mtoto kwa ujumla. Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliokutana kwa ajili ya kumwabudu na kumsifu Mungu. Kwa hivyo watoto wetu tuna kila sababu ya kuwafundisha na kuwakumbusha kila siku kwamba kuna umuhimu wa kukutanika kanisani, kuna umuhimu wa kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu kuweza kuhudhuria katika nyumba ya ibada na kujifunza kila itwapo leo. Lakini pia kama wazazi tuna kusudi maalum la kuwaandaa watoto wetu, kuwaambia kwamba kwa nini Mungu aliweka hii siku ya kupumzika, kwa nini Mungu aliweka siku moja kwa ajili ya kumwabudu na zingine. Wakati Mungu anaumba hii dunia, kitu pekee ambacho kilikuwa kama hitimisho na sherehe kubwa ilikuwa ni ibada. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu wangali wakiwa wadogo kwamba Mungu wakati anaumba mbingu na nchi, toka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilipofika siku ya sita alimaliza kazi yake. Lakini siku ya saba ilikuwa njema sana. Pale pale bustanini Edeni ibada ilifanyika. Kwa hivyo tusiwaambie tu watoto wetu twende kanisani, unawavuta kana kwamba unawalazimisha. Tuwafundishe wafahamu kwamba aha, kumbe hata Mungu alifanya nini? Alipumzika na alifanya ibada. Kwa hivyo tuwakumbushe na kuwafundisha kwamba ibada haikuanzia tu njiani. Kama hivi leo ziko nadharia nyingi zinaendelea, watu wengi utawasikia sema, unajua baada ya kuona maasi yanaongezeka, wazungu kwa sababu wametuzidi akili walikaa wakafikiria kwamba hivi Waafrika tuwashikeje masikio, tukawapelekea dini. Sio kweli. Tuwafundishe watoto wetu kwamba chanzo cha ibada ni Mungu mwenyewe, na Mungu aliitenga siku ya saba kuwa siku ya ibada. Lakini wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, watoto walikwenda kumsikiliza, watu wazima wakawa wanawazuia, nyie rudini nyuma. Hiyo kasumba hata leo iko baadhi ya maeneo fulani kwamba watoto hawapewi kipaumbele kwenye nini? Kwenye ibada. Lakini Yesu alisemaje? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 14. Mathayo 19 mstari wa 14 anasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Aha, kumbe sisi wazazi, watu wazima, jamii inayotuzunguka, tusiwazuie watoto kwenda kwa Yesu. Tusiwazuie watoto kwenda kumwabudu Mungu wao. Kama ni mwalimu umepewa jukumu la kufundisha watoto, wape nafasi kwenda kwa Yesu wao. Waache wakajifunze mausia ya Yesu wao. Maana Yesu mwenyewe anasema waache watoto wadogo waje kwangu. Kwani watu wazima hawakuwepo jamani? Walikuwepo. Lakini Yesu aliwataka watoto wadogo, maana alikuwa na kusudi maalum. Hata leo bado Yesu anawaita watoto wadogo. Anawaita kufanya nini? Wamwabudu. Ni jukumu langu mimi mzazi mwenzangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, kuwafundisha watoto kwamba Yesu anawahitaji hata wangali wadogo. Leo hii vijana wengi ambao ni wa kisasa wanasema, unajua ukiwa kijana, ukiwa mdogo huwezi ukamwabudu Mungu vizuri, ila angalau kwa msemo fulani ulikuwa unavuma japo sio mzuri, anasema yani angalau ule ujana kwanza, alafu ndio uanze kufanya nini? Ukizeeka ndio uanze kusali. Sasa tuwafundishe watoto wetu mafungu kama haya na kuwakumbusha kwamba ibada kwa watoto ni kipaumbele. Maana hata Yesu mwenyewe alisema waacheni, lakini hakusema waacheni tu, akasema hivi, ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo sio kwamba waacheni tu, alikuwa na kusudi la kuwaacha. Kwa hivyo tusiwazuie watoto kufanya mambo ya Mungu, lakini tuwakumbushe watoto kwamba wanapokwenda kanisani wawe watulivu, kwamba kwenye nyumba ya ibada sio sehemu ya kupiga kelele. Ibadani ni mahali pa kutulia. Kwa hivyo unapokuwa na watoto wako nyumbani, wafundishe kwamba mwanangu, tunapokwenda kanisani hatujaenda kuonyesha fashion za nguo, hatujaenda kuonyesha jinsi tulivyo wakorofi, hatujaenda kuonyesha jinsi tulivyo na sauti ya kupiga kelele. Tumekwenda kumwabudu.